Wakili, na leo tumekuja kwenye shauri la Stanley dhidi ya Abdalla. Nilidhani mheshimiwa ambaye anatusikiliza ndio trial magistrate, kwa maana ndio hakimu mwenye faili hilo, na kwamba tupangie tarehe ya kusikiliza, lakini yeye alisema kuja kuahirisha. Hakimu mwenye shauri amesafiri, hayupo kwenye kituo kwa kikazi, so tumepangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo tarehe hiyo, baada ya hapo sasa ndio tutapanga lini tunakuja kusikiliza shauri hilo. Sitalizungumzia shauri kwa undani wake kwa sababu liko mahakamani na sisi tunaamini kwenye mahakama inatoa haki na ni chombo sahihi. Kwa hiyo tuiache mahakama ifanye kazi hiyo kwa sasa, tusubiri tu hiyo tarehe, itakuja tarehe 17. Baada ya hapo tutapanga lini shauri inakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Nadhani hayo tu kwa leo.
Ni wakili wa mdai katika shauri hili. Kama nilivyosema kwa siku ya kwanza ambayo shauri lilikuwa limekuja mahakamani hapa, nahisi mengi niliyaelezea sana kwa siku hiyo. Kwa leo kilichojiri ndo hivyo, tumeahirisha kwa sababu mheshimiwa pia yupo. Sipendi kuzungumza sana kuhusiana na kesi hii kwa sababu tayari iko mahakamani. Mimi napenda tusubiri, tuiachie mahakama iweze kufanya kazi yake na